Kusema hao marafiki zetu wao hawaamini kuwa Paulo ni mtume, na nataka mwasikilize vizuri ndugu zangu, na mnisikilize vizuri aya nitakazozitoa na wao aya watakazozitoa. Je, Paulo si mtume ama ni mtume? Jambo la kwanza mwalimu, Mungu akimchagua mtu kuwa mtume kuna vigezo.
Nipo.
Kwanza niulize Qur'ani vizuri, maana vitabu ni viwili. Chukua kalamu na karatasi, andika 42:51 Qur'an.
Inasema hivi, na haikuwa kwa mtu kwamba
Kitu gani? Mungu ndani ya Qur'ani Allah ametoa lugha nzuri, haikuwa kwa mtu, si kwa malaika, kwa mtu. Na
Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu
ndiyo ilhamu katika lugha ya Kikristo tunasema ni msukumo wa Roho Mtakatifu, maana ndio naweza nikaileta katika wepesi wa kueleweka. Ndiyo mwalimu.
anayotiwa nayo moyoni mwake, au kwa nyuma ya pazia
Naam. Mungu anasema anaweza akasema na huyo mtu anayetaka kusema naye nyuma ya pazia kwa ilham. Endelea
la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumwona Mwenyezi Mungu.
sana. Kweli umesikia vitu kama hivyo, pasipo na kumuona Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu,
Ehe.
au humtuma mjumbe wake Jibril,
Ama humtuma malaika Jibril.
naye humfunulia, humletea wahi kiasi anachotaka kwa idhini yake.
Naam. Ehe. Ehe. Asante mwalimu wangu. Sasa kiegezo hii aya haina makosa, imetupa stakabadhi ambazo Mungu akitaka kumteua mtu awe mtume ameteza kwa ilham, nyuma ya pazia, Jibril ama sauti, bila kumuona Mwenyezi Mungu. Namba 2, tulinganishe aya hizi na kitabu cha Hesabu 12:6. Mwalimu wangu amekaribia.
12:6 Hesabu
Anasemaje? Sijamweka Paulo, namtafutia sehemu. Je, yupo ama tunambadikia utume? Ndio mwalimu.
12:6 inasema hivi, mwalimu wangu.
Hesabu mwalimu.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Mungu huyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Katika nini? Ehe. Kwa nini? Malizia. Huyo ndiye Mungu katika maono na katika nini?
Ile
Ndoto. Katika aya hizi mbili tutajenga utume wa Paulo pasipo kubahatisha. Na kama Paulo atakuwa hana viegezo kutoka katika hizi aya mbili ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia, moja kwa moja nataka niwaambieni Wakristo na Waislamu, Paulo hatakuwa mtume. Narudia, kama Paulo hana viegezo vilivyomo katika hizi aya mbili, the book of Numbers na Qur'an, basi Paulo si mtume. Tunamkagua Paulo. Je, unakubaliana na Qur'an ama unakubaliana na maneno ya Paulo? Mungu anasemaje sasa? 16:9 Matendo ya Mitume.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 16:6.
Na 6 anasemaje mwalimu wangu?
Wakapita katika nchi ya Frigia.
16:9.
9 inasema hivi, Paulo akatokewa na maono usiku.
Paulo tunayemjadili akatokewa na nini?
Maono usiku.
Na Mungu amesema ikiwa atatokea nabii ambaye anataka kumuona atapata nini?
Maono.
Malizia.
Inaendelea kusema, alimuona mtu wa Makedonia amesimama, akamsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
Ndiyo. Maono hayo. Maono. Ndiyo. Ndiyo. Sasa Paulo tunaona kigezo cha kwanza amepata maono. The point, maono haya ya Paulo yalikuwa ya binadamu, yalikuwa ni kuotaota tu. 26:19 Matendo ya Mitume
26:19 Matendo ya Mitume inasema hivi, kwa hiyo e mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni,
inasemaje? Ndiyo mwalimu. Sadakta. Ndiyo. Naam. Nini? Kumbe yale maono Paulo kaona alikuwa wapi?
ya mbinguni,
Na Mungu anasema atasema na mtumishi wake ameteua kutumia nini? Kwa hivyo stakabadhi ya kwanza Paulo kaikamata vizuri.
maono
Sasa mimi nafundisha. Hiyo nilikuwa naweka mambo kwanza wazi. Eleweni utume wa Paulo. Lakini kwa bahati mbaya, nataka mwelewe, ama ni nzuri zaidi, Paulo ana maisha aina ngapi? Mbili. Ana sehemu mbili ya maisha. Kuna Sauli na kuna Paulo. Sasa marafiki zetu huenda, sikilizeni, huenda maana sitaki kuwasemea, huenda wakaona maisha ya Paulo ya kwanza bila kuona maisha ya Paulo ya nini? Ya pili.
ya
Kwa hivyo baada ya kuona viegezo ambavyo Mungu anatumia mtu kuwa mtume, wacha tukakue kidogo maisha ya Paulo ya kwanza kabla hajapata utume. Upo mwalimu?
Nipo.
Sasa naomba nibwagie kwanza 1:12 Timotheo wa kwanza, kama sijakosea.
Timotheo wa kwanza 1:12.
12. Naam.
Acha nikamate mwalimu.
Chapia mwalimu wangu, maana muda huu ndio we.
Inasema hivi kwa Timotheo 1:12.
Aha.
Nami namshukuru Kristo Yesu,
Paulo sasa anasema nami namshukuru nani?
Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Ndiyo. Ehe. Kwa sababu naam.
Ingawa hapo
Sikilizeni Paulo anavyoleta lugha safi. Sikilizeni vizuri. Anasema namshukuru Yesu Bwana wetu, nilikuwa hivi hivi, lakini sasa anatuelezea maisha yake ya kwanza. Maisha gani?
Hapo kwanza nalikuwa mtukanaji,
Alikuwaje? Hapo Paulo amejielezea safi, alikuwa mtukanaji, ndiyo, ndiyo, lakini nalipata rehema.
mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa
Paulo anazungumzia past tense ya maisha yake, katenda hivyo kwa nini?
ujinga na kutokuwa na imani.
Kwa ujinga. Naam.
Na neema ya Bwana wetu
Lakini anamalizia sema na neema ya Bwana wetu, ndiyo, naam.
ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu.
Asante. Kwa hiyo Paulo ametuelezea kabla hajamjua Yesu alikuwa mtukanaji, muuaji, vituko vingi, lakini alipomkubali Yesu Kristo, basi mambo yote alikuwa akifanya yakaisha. Huyo ndio Paulo, sehemu ya kwanza. Sasa mwalimu, Paulo alipata vipi?
Nipo
Naomba mwalimu tuongezee kuthibitisha Paulo bila kabla hajapata utume alikuwa sampuli 26 12 18.
26:12 18 Matendo ya Mitume.
18. Matendo ndiyo.
Inasema hivi, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza.
Anasemaje mwalimu wangu? Hebu kwanza anzia 9 nzuri.
9 nzuri mwalimu. Inasema hivi, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yalipasa kutenda mambo mengi.
Paulo. Sikilizeni Paulo. Naam. Tulia, naliona ama naona?
Naliona 10
Past tense, naliona nafsini mwangu mimi Paulo, ndiyo.
yalipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Aliyafanya kweli, ndiyo.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Ndiyo. Sana.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Sana. Kweli. Naam. Endelea.
Na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Yaani Paulo alikuwa anafurahi akiwaua wafuasi wa Yesu Kristo before kumjua Yesu Kristo. Ndiyo mwalimu.
Inaendelea kusema, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu.
Naam. Malizia. Ndiyo. Ndiyo. Malizia.
Inaendelea kusema, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Ndiyo mwalimu wangu. Nikawaudhi sana.
Basi
Anaelezea sasa.
katika kazi hiyo nalipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani
Alikuwa ameipenda. Ndiyo. Sana. Kweli. Ndiyo. Wakati wa dhuhuri njiani.
naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote, tukaanguka nchi sote.
Ndiyo. Ndiyo. Ikisema nini? Sana. Sana.
Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndiyo. Malizia mwalimu wangu. Ndiyo. Endelea.
Ni vigumu kwako kumpiga mateke mchokoo.
Ndiyo mwalimu.
Nami nikasema, wewe u nani Bwana?
Paulo akasema huyo nani? Ndiyo mwalimu.
Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia mimi Paulo.
mimi ni Yesu, Yesu, Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Malizia. Ndiyo.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii,
Inuka Paulo. Naam. Nimekutokea mimi Yesu, niko mbinguni, nimekutokea kwa sababu hii Paulo.
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo hayo uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Owe nani? Ndiyo. Sana. Kwa hivyo Yesu anamwambia Paulo, nimekutokea. Owe nani?
Shahidi.
Na huyo Yesu kashasema kitambo.
Kwamba atatuma nini? Tumeona hapa anasema mimi ni Yesu unayeniudhi, lakini usijali, amka, ondoka na kuweka kuwa mtumishi. Hayo mamlaka ya Yesu Kristo kumtuma Paulo kayatoa wapi? 24:34, 23:24, kitabu ni cha Mathayo 34 Mathayo.
23:34 Mathayo.
Kompyuta bado itakuwa na virus sana.
Inasema hivyo, kwa sababu hiyo
Inasemaje? Yesu sasa hayo mamlaka alituambia kitambo before kwenda mbinguni. Kwa sababu hiyo mimi Yesu nini na nini
angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wengine wao mtawapiga.
Soma vizuri.
Mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Sasa ulikuwa umeruka vyote hivyo. Natuma kwenu manabii na wenye hekima na nini Kwa hivyo kumbe Yesu kasema atafanyaje?
Na waandishi. Atawatuma.
Atatuma manabii na waandishi. Je, Paulo ulikuwa ni mwandishi ama kuwa mwandishi? Umefika
Nakaribia mwalimu.
Filemona ngapi?
1:19 nzuri.
Maana Yesu kasema mwenyewe. Kwa hivyo ukija kusikia kwa Paulo ni mwandishi, anapinga Yesu. Sema andiko.
Inasema hivi, mimi Paulo nimeandika.
Ndiyo. Tulia. Yesu anasema atatuma nini?
Waandishi.
Paulo anasema amefanyaje?
Ameandika.
Hiyo tumevunja. Kwa hivyo ukija kusema waandishi, unampinga Yesu. Kwa hivyo Yesu katoa wapi mamlaka? Ana mamlaka yapi? 28, 18, 19 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo. Inasema hivi, Yesu akaja kwa akasema nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam. Wapi? Na wapi? Kwa hivyo Yesu ana mamlaka wapi? Ndiye akamtuma nani?
Mbinguni. Paulo.
Sasa mimi nimetoa aya za kumsimamisha Paulo kuwa ni nani?
Mtume.
Mtume. Katuma. Lakini najua lugha, mtasikia hapa hapa sijui kwamba kwani Yesu anatuma naye ni mtume. Sikiliza, Yesu yuwatuma naye ni mtume. Sasa mimi na crash kabla hajaileta. 15 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 15.
Mmenibebea hapa Ibn Hisham.
Inasema hivi, hao thenashara Yesu Aliwatuma.
Ndio. Hao 12 alifanyaje? Kwa hivyo kuna Yesu alituma wangapi?
12.
Utasikia mtu anasema Yesu ni mtume, atatuma vipi? Kisha atatusaidia. Hao walitumwa na nani? Hao ye au ithnashara. Yesu alifanyaje? Aliwatuma.
Aliwatuma.
Na mimi kabla sijaendelea, nadai aya moja. Sikilizeni watu wa Mungu. Nadai aya moja leo. Viwanja hivi vya Sultani Hamud, aya moja ndani ya Qur'an yenye aya 6230 ngapi? Naomba aya moja iseme Paulo si mtume ndani ya Qur'an. Nikipewa mimi nawahakikishia nitakuwa radhi mwenyewe nikajipeleke polisi nifunge, maana nitakuwa muongo. Aya moja ndani ya Qur'an, Paulo si mtume, nitajipeleka mwenyewe wapi? Kwa polisi nikafungwe, na nitajichagulia mwenyewe kifungo. Namba 2, dakika moja.
Dakika moja mwalimu.
Namba 2, naomba aya moja ndani ya Biblia, Paulo si mtume, nitajipeleka mwenyewe mahakamani, sio polisi tena. Nimemaliza, dakika moja inatosha. Sasa mimi nimefundisha dalili za utume, mambo mengine nimesalia tu dakika 10, nikija naingia kwenye vitabu vikubwa kama Ibn Kathir, niangalie katika Ibn Hisham, niangalie kwenye Qur'ani, nimsimamishe Paulo kuwa ni mtume wa Mungu, na Mungu awabariki sana.
Amen. Kwa hivyo huyo ni mwalimu upande wa Kikristo, Mwalimu Ishmael. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Nitapokeza kipaza sauti kwa mwenyekiti kwa upande wa Kiislamu.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo kabisa tunashukuru mwalimu kwamba amesimama hapa kwa kuonyesha malalamisho aliyokuwa nayo, kwa sababu mada hii imekuja kwa mfumo wa swali. Sisi kama Waislamu hatuwezi kuja tukajadili mada Muhammad ni mtume au si mtume, kwa sababu tuna uhakika, lakini hawana uhakika, wanataka wafundishwe na Waislamu. Je, Paulo ni mtume ama siye? Kwa hivyo Ustadh Shaabani, muda ni wako uwafundishe kwamba Paulo si mtume. Alafu wanasema madhali Yesu katuma basi ataketuma ni mtume. Hata mimi naweza nikatuma hapa, naweza kuwa mtume. Hapa sasa hivi nitaka maji natumana, letee maji, lakini si mtume huyo. Karibu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Bila kupoteza muda, mchungaji Amesimamisha mada akidai Paulo ni mtume, kisha akaacha maneno madogo akasema akipewa andiko kwamba Paulo si mtume ndani ya Biblia atajipeleka mahakamani, kama kuna askari waanze kumwandaa. Paulo anasemaje? Wakorinto wa kwanza, mwalimu mwenyewe anasema, Wakorinto wa kwanza 15:9 mwenyewe amesema, sio mimi. Mimi nitanukuu tu maandiko. Tangu juzi nakwambia sina kifua, nikikuona hapo unapapatuka mimi nakushangaa. Soma hiyo.
2:19 Wakorinto wa kwanza.
Inasemaje?
Mwisho ni 16 mwalimu.
15:9 mwalimu, nimekupa hiyo.
15:9.
Vipi?
15:9 Wakorinto wa kwanza
Inasemaje?
inasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume,
Paulo huyo mwenyewe anakuambia maana mimi ni mdogo katika mitume. Endelea. Mimi ndo nasema ni Paulo. Endelea. Hastahili nini?
nisiyestahili kuitwa mtume.
Mwenyewe amesema hastahili kuitwa nini?
Mtume. Takbir.
Allahu Akbar. Jiandae uende mahakamani alafu ukajitetee na Paulo mwenyewe anakuambia sistahili kuitwa mtume. Wewe unamuita mtume kwa madhumuni yapi? Kwa nini? Mwenyewe amesema, na hiyo mada shaiua hivyo. Lakini kwa sababu upo tukufundishe na dakika zipo, wacha tukufundishe. Sura ya pili ya 79 tunaanzia pale.
2:79 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Ndiyo.
Inasema hivi 2:79.
Changamka. Changamka.
Niko karibu mwalimu.
Karibu tena.
79 inasema kwa wale wenye kuandika. Basi ama tuanzie 78 mwalimu.
Anzia hiyo hiyo 79 muda
Basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Kisha
Kisha watu hao wakasema nini?
wakasema hiki
Nini? Kisha wanasema
kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
hicho kitabu kimetoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Endelea kisema, wanasema uongo hao
Nini? Huo ni uongo wanasema kwanza. Endelea.
ili wachukua thamani ndogo ya kilimwengu.
Haja yao kubwa ni kuchukua thamani ndogo ya kiulimwengu huu. Endelea.
Basi ole wao
Nini? Mwenyezi Mungu anawaambia ole wao hao
kwa yale walioandika kwa mikono yao, wakasingizia kuwa ni ya Mungu, na ole wao kwa yale wanaoyachuma.
walioandika kwa mkono wao kiasingizia kuwa ni ya Mungu, na ole wao kwa nini? Ole wao kwa yale wanayoyachuma. Nani alikuja akaandika? Na ametoa andiko hapa, sitaki hata kurudia mwalimu. Anasema Paulo ni mwandishi na ameandika kweli, ameandika. Yeremia naye akasemaje 8:8?
Yeremia 8:8 inasema kwa wale wenye kuandika.
Uchangamke.
Kitabu ni cha Yeremia.
Inasemaje naye Yeremia?
Inasema hivi,
Nini?
wakati ule 8:8 mwalimu 8:8 nasema,
Hey, 8:8 unasoma nini? Mwasemaje?
mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Hivi sisi tunayo akili? Tunayo pamoja nasi? Nini? Tazama. Kumbe katika waandishi tunaambiwa wana kalamu ya nini?
ya uongo,
Na Paulo amejiita nani?
amejiita mwandishi, imeifanya kuwa uongo.
Endelea. Taurati ilifanywa uongo na kalamu ya waandishi. Kisha Paulo naye akajiita mwandishi. Na mchungaji, nakupongeza, umekubali kweli Paulo alijiita mwandishi. Je, aliyoyaandika na kuyafundisha yapi? Kwanza nitakuweka sawa mahali. Nitakuweka sawa mahali. Wacha Paulo kujipiga kifua eti ameonana na Yesu. Hakuwahi hata siku moja kuonana na Yesu. Hilo likuwahi kulijua. So yeye mwenyewe ajitangazie kwamba nimeonana. Wakristo wangapi tumekutana nao nakwambia nimeonana na Yesu. Nilikuwa nikienda tena utoa ushuhuda wao mpaka kwenye vyombo vya habari. Eti nilikuwa naenda Mombasa, nimefika pale Makupa, mara namuona kunguru mweusi akanambia mimi ni Yesu. Hao maneno Paulo anawafundisha hivyo. Si ndo baba yenu? Hayo ndo anawafundisha hayo. Lakini Paulo, Yesu amefundisha nini? Paulo amefundisha nini? 12:28 Marko. Sikiza Yesu alichokifundisha, alafu sikiza Paulo anachokifundisha.
12
Kama ulikuwa unatarajia wapi basi sikiza ninapopita leo. Soma hiyo.
kuna mbili ngapi mwalimu Marko?
28.
12:28 kitabu cha Marko inasema, Nasema hivi,
Soma.
na mmojawapo wa waandishi
Sikiza mafundisho ya Yesu, na mmoja wapo waandishi
akafika kama akawasikia wakisemezana naye.
alisikia watu waandishi aliposikia watu wanasemezana na Yesu. Endelea.
Naye akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Yule mwandishi alitambua kuwa Yesu anajibu watu maswali vyema. Endelea.
Akamuuliza,
Naye akaenda akamuuliza Yesu nini?
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Huyu mwandishi anataka kwa Yesu ajue jambo moja. Amri ya kwanza ipi? Jibu la Yesu lipi? Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akajibu akasema amri ya kwanza ndio hii.
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu
Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu
ni Bwana mmoja.
ni Bwana Mungu mmoja. Hiyo ndio nini? Amri ya kwanza Yesu anafundisha. Je, Paulo, na kweli umetoa katika Matendo 26:9, na kwa sababu ulikuwa unanisaidia mimi, Paulo anasema ilimpasa, ukasema hiyo ni past tense. Sasa tunaangalia, je, aliposhukiwa na huyo alodai ni Yesu, alikuja akafundisha nini tena? Na mpaka leo wino umekauka. Maanake alisema atachukua nafasi ya kupinga Yesu kila wakati. Alimpinga wapi? Waefeso 6:2.
Waefeso
Paulo anasema amri ya Mungu ya kwanza ipi? Na Yesu anafundisha amri ya kwanza ya Mungu ipi? Alafu niambie eti hao ametumwa na Yesu. Yesu atume nabii. Akishamtuma nabii anampa kitabu gani? Kwa sababu Mungu akituma nabii kuna yale anayomtuma nayo. Hao manabii waliotuma Yesu aliwapa nini? Ukiniambia injili gani? Injili si ni yake yeye. Kumbe inaingia dozi. Soma.
6:2 nasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Inasemaje? Na nini? Sikia, Paulo anasema waheshimu baba yako na mama yako. Endelea.
Amri hii ndiyo ya kwanza.
Anakuambia amri hii. Paulo anakuambia hiyo ndio amri ya kwanza. Yesu anakuambia amri ya kwanza ujue Mungu mmoja. Alafu uje uniambie hawa eti wawe mafundisho yao moja. Kwa sababu ya ujanja wake Paulo aliotumia. Mchungaji, wafundishe hawa, mimi nawasikitikia hawa. Sawa, wewe najua unachokitafuta. Basi wale ambao hawaelewi kinachoendelea maskini. Hii ni hatari kubwa. Hey. Lakini mada hii napenda nipeleke kimaswali maswali. Napenda nipeleke kimaswali maswali. Mwalimu, Mathayo 24:23.
Nipo 24, 23 kitabu ni cha Mathayo
Yaani hii mada naijaza maswali wewe mpaka ikifika wakati wa maswali chagua unataka kujibu nini. Endelea.
24,
23.
23
Changamka.
inasema hivi:
Nini? Alafu nimerahisishiwa kazi maana nimetengenezewa njia ya kupita. Endelea.
wakati huo mtu akiwaambia,
Yesu anasema wakati huo mtu akiwaambia, anajua kuna mtu, hakutumia watu, ametumia mtu akiwaambia.
tazama,
Sikizani utabiri wake, endelea.
tazama, Kristo yuko hapa,
Tazama. Akitokea mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa.
Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, au yuko kule,
Endelea, muda au yuko kule, sijui uwanja wa mbuzi, uwanja wa nini, endelea.
msisadiki,
Anawaambia nyinyi wanafunzi wangu msisadiki mtu huyo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Endelea. Kwa maana hawa wamewaona watatokea makristo wa uongo. Endelea.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Na manabii wa uongo. Hao watatoa ishara kubwa na maajabu.
wapate kuwapoteza.
Wanadaisha kuponya viwete na nini na nini. Mwingine anakwambia anafunguliwa macho, alafu anakuja anaulizwa, "Hii rangi gani?" Nyekundu. Wewe ulikuwa huna macho tangu kuzaliwa, umejuaje nyekundu kama sio ujanja kanyari? Endelea.
Inaendelea kisema kama yamkini
Nini? Hey! Hata wale wateule, andiko limeisha.
hata wale wateule.
Ni nani aliyetokea jangwa la Dameski akadai kwamba amemuona Yesu? Maliza andiko.
Inasema tazama, nimekwisha kumuonya,
Hey! Nimekwisha kuwaonya mbele.
nimekwisha kuwaonya mbele, kwa maana kama vile umeme.
Maliza. Wewe unasoma nini?
Inaendelea kisema
Hey. Biblia na wewe hapo naona mimi. Endelea.
basi wakimwambia
Hey. Basi akimwambia akisema Yesu yuko jangwani, Paulo akaja na andiko umetoa.
yuko jangwani,
Anasema nimemuona Yesu jangwani tena la Dameski. Yesu ashaonya nyuma. Anasema akisema amekutana na Yesu jangwani. Endelea.
msitoke.
Rudia.
Yuko jangwani, msitoke.
Hey. Msitoke kwa msadiki huyo. Endelea.
Jangwa la Dameski akadai kukutana na Yesu. Hey, jibu nalo, na mtu mwenyewe ndiye huyo, na ashafanya aliyoyafanya.
Bado dakika 5 mwalimu.
5 Tamu sana, tamu sana. Warumi 3:7 baba.
Warumi 3:7, kitabu cha Warumi inasema hivi 3:7.
Inasemaje? Nini? Inasemaje? Alafu niingize maswali mengine hapo katika mada yake. Inasemaje? Changamka.
Nishafika 3:7 mwalimu, inasema
Hiyo kufika unakula muda.
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, ni muongo, ni muongo.
Ikiwa kweli ya Mungu utukufu wake, kwa sababu Paulo anasema ni nani? Anasema yeye ni nani? Ni muongo. Mtume gani muongo alitumwa akawa muongo? Mtume gani?
Takbir.
Na katika Matendo 26:9 anasema alikuwa muuaji. Yesu aliyajua kitambo, 8:44 Yohana. Yaani wewe, yaani ungemjua Yesu wewe, sijui huyu Paulo ungemfanya nini?
8:44 Yohana inasema
Soma hiyo.
8:44 inasema hivi mwalimu,
44 inasemaje? Nini? Sikiza maneno mazuri hayo, endelea.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nani? Yesu anasema, anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Endelea.
na tamaa za baba yenu
Na tamaa za huyo baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo mpendazo kutenda.
Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye baba yenu alikuwa muuaji tangu mwanzo. Muuaji kivipi? Si amesema katika 26:9 Matendo ya Mitume aliua wanafunzi wa Bwana. Endelea. Paulo huyo, endelea.
Inaendelea ikisema, wala hakusimama katika kweli,
Hakusimama katika kweli, ni mwongo. Amekubali hilo yeye mwenyewe muongo. Endelea.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa ndani yake hamna kweli. Paulo, endelea.
Inaendelea ikisema, kwa maana hamna kweli ndani yake.
Endelea baba.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Yaani ni yake mwenyewe. Maliza.
kwa sababu yeye ni muongo
Ni nini? Paulo ni muongo. Endelea.
na baba wa huo.
Ni baba wa huo uongo. Nasikia maneno ya Yesu hayo. Ungejua mchungaji, wala usingepata tabu kumtambua Bwana Paulo. Paulo alifikia hatua katika Matendo ya Mitume 18:5. Soma.
18:5 Matendo ya Mitume inasema
Inasemaje kwa ajili ya muda? Changamka.
18 nishafika mwalimu.
Changamka.
18:5 inasema hata Sila asema hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno,
5 Inasemaje? Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo na nini? Na nini? Paulo alisongwa sana na lile neno, akasemaje?
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba
Akawashuhudia Wayahudi ya kwamba
Yesu ni Kristo.
akaenda kwa Wayahudi ambao mnatambua nini? Yesu ni Kristo. Je, Wayahudi walikubali? Kwa sababu wanamtambua Yesu vizuri. Walikubali, endelea.
Walipopingamana naye
Wakapingamana na Paulo, bimaana walimkatalia Paulo, endelea.
na kumtukana Mungu.
Kisha wakamtukana Mungu. Paulo alikukuta mavazi huyo, akasema anaenda kwa mataifa, anaachana na nini? Na Wayahudi. Je, walimtukana Mungu wapi? Wakorintho wa kwanza 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema mwalimu,
1:25. Isikiza matusi yenyewe ya kumtukana Mungu hapo.
inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu
Inasemaje? Eti nini? Eti nini? Paulo anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu, anasema una hekima zaidi ya mwanadamu.
una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu.
Endelea. Na udhaifu wa Mungu. Huyu ni mtume wa Mungu huyu.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni mtume wa Mungu. Hivi mchungaji, nikija nyumbani kwako nikwambie kwa sababu ya upumbavu wako una hekima zaidi ya mkeo, na udhaifu wako una nguvu zaidi ya mkeo, nimekutusi bado? Kwangu mimi utajipanga utakachokutana nacho, utajipanga. Timotheo, na kwa sababu mchungaji Timotheo kwanza 1:18.
1:18 inasema kwa sababu neno
Sikiza Paulo huyo. Wewe 1:18 Timotheo unasoma, wewe unasoma Wakorintho.
Timotheo nasema Timotheo nasema hivi dakika zimeisha mwalimu, dakika zimeisha.
Hey. Inasemaje? Dakika zimeisha. Asanteni.
Haya, karibu.
Nashukuru sana. Huyu alikuwa mwalimu wa Kiislamu, Mwalimu Shaban, amefunza kulingana na imani yake. Kwa hivyo ni dakika 10 kwa mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Said, karibu.
Asante. Kwanza mimi nishakwambia Bwana Shabani, huyo mwenyekiti bwana msufundishe. Yeye kasema hili somo nyinyi hamlipeleki kimaswali. Huyu hapo wewe unakuja unasema nalipeleka kimaswali. Aibu hiyo. Sasa nyinyi mnapingana. Wewe uache mwalimu azungumze, unamkosesha. Huyu anasema hatupeleke maswali, mwalimu akisimama analipeleka kimaswali. Haya jamani, nimesema hivi, nikipewa aya, Paulo si mtume. Paulo si nani?
Si mtume.
Polisi mahakamani na kwenda mwenyewe. Ametoa 15:9 wa kwanza Timotheo wa Korintho. Sikilizeni, sikilizeni vizuri. Soma andiko 9 wa Korintho wa kwanza.
Kitabu 15:9 inasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume,
Sikilizeni watu wa Mungu. Maana ni nini? Mmesikia hiyo lugha? Mimi ni mdogo katika mitume.
katika mitume
Mimi ni mdogo katika walimu. Ina maana mimi ni mwalimu lakini ni mdogo. Hii ni lugha ya tawadhu. Hata mtume wako wewe ambaye unamwamini amesema hivi, mtume wako unayemwamini kila siku nasema Muhammad khairu khalqillah, lakini kasema man qala ana khairu min Yunus bin Matta faqad kadhaba. Yoyote atakayesema mimi Muhammad ni bora kuliko Yunus ni mwongo. Je, kwa imani yako kati ya Muhammad na Yunus nani mkubwa? Wewe mpaka nikufundishe hiyo hadithi, maliza, na hujawahi kuisikia. Sasa maliza andiko mwalimu.
Inaendelea kusema nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu.
Naam. Kwa nini ndiyo past tense na liliudhi kanisa la Mungu?
Kanisa la Mungu.
Malizia.
Inaendelea kusema lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu
Yeye hakumaliza. Eti nini? Hawezi fika huko. Akifika huko msikiti anafungwa. Soma andiko.
nimekuwa hivi nilivyo.
Nimekuwa sasa. Ukija hapa tuelezee hiyo neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Paulo ni ipi? Ukija hapa wewe unasoma maandiko nusu nusu, bwana mkubwa. Eti Paulo si mtume? Sema tu mimi nimedai ndani ya Biblia kijua ndani ya Qur'ani. Haya, mwalimu akasema Paulo ni muongo.
Nipo.
Sikilizeni wanavyosoma maandiko, Paulo muongo. Haya, soma 3:7 Warumi.
Kitabu ni cha Warumi 3:7 inasema hivi, mwalimu wangu.
Naam. Ndiyo. Kwa nini msimalize maandiko?
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Lakini ndiyo. Akamaliza, wakapiga takbir, Allahu akbar. Malizia.
mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini tusiseme
Paulo anasema kwa nini tusiseme?
kama tulivyosingiziwa
Kwa hivyo Paulo amesingizwa kuwa ni nini? Mbona hujafika huko?
mwongo?
Wacha kusoma hivi break break. Hii Biblia tunaijua. Hii Biblia tunaifahamu. Sisi hatusome magazeti, tunasoma Biblia. Ukisoma huko tunajua umekosa kitu. Paulo anasema kama tulivyosingiziwa kwamba ni waongo, na kawaida ya mitume wote walisingiziwa kuwa ni waongo.
Tulivyosingiziwa.
Hata mtume wako unayemwamini Nabii Muhammad aliambiwa ni mwenda wazimu, muongo. Je, alikuwa muongo? Wewe mwalimu akaja akaunganisha maandiko mawili.
Nipo.
Unajua nataka kujibujibu haraka maandiko mawili kama gari la moshi, waunganishe hivi na ingine 24 30 na ngapi? 33 Mathayo.
Mathayo
Sikilizeni ili andiko
24:33 inasema hivi, nyinyi kadhalika
ndio na mwalimu we 24
33. Ndio hiyo mwalimu.
ndio Mathayo.
Naam. Nyinyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Ndio.
Amina waambieni, kizazi hiki hakitapita.
Ndio. Anzia nje juu kidogo tu, kwa sababu amesema watatokezea ma.
24.
Jamani, mwalimu subiri kidogo. Hivi mwalimu rafiki yangu, hivi tofauti ya wa na ma pia hujui?
Neno wa ma hivi nikisema kuna Maislamu au Waislamu, hao si Maislamu, hao si kuna Waislamu na kuna Waislamu. Sasa soma andiko mwalimu.
Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Kwa maana Makristo wa uongo, Yesu akitabia hiyo maneno, Muhammad alikuwa amekuja? Alikuwa hajakuja, sio? Kwa hiyo Yesu anasema watokezi ya Makristo wa uongo na manabii wa nini?
Bado wa uongo
Kwa hivyo Muhammad alikuja baada ya nani?
ya Yesu wa uongo.
Kwa hivyo pia Muhammad atakuwa nabii wa nini? Twende sampuli hiyo. Soma andiko, malizia.
Inaendelea kusema, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kwa yamkini hata walio wateule.
Wewe usifunike ukasoma namba. Nao watoa ishara kubwa. Ndiyo. Ndiyo. Yesu anatuonya tusiwafuate hao waongo. Ndiyo.
Inaendelea kusema, tazama nimekwisha kuonya mbele.
Ndiyo mwalimu. Tazama.
Basi wakiwaambia
Sikiliza point aliyoboronga. Wakiwaambia, sikilizeni point.
yuko jangwani, msitoke.
Wakiwaambia Yesu yuko wapi?
Jangwani, jangwani.
Yuko wapi? Kuna wakati wote Paulo aliwaambia watu waende wamuone Yesu jangwani. Wewe ni Biblia gani? Kuna wakati wote Paulo alikutana Yesu jangwani? Jangwani, alimuona jangwani. Sasa nenda katika 26 aya yake ya 12, aliambia hapo Yesu alikuwa jangwani ama alikuwa wapi?
26 inasema hivi, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri
12 Matendo. Mwalimu wangu, sikilizeni. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Wakati wa dhuhuri wapi?
njiani naliona
Ndiyo. Naliona nuru, sio jangwani.
nuru inatoka mbinguni, ipitayo mwangaza wa jua,
Wapi? Subiri. Hiyo nuru inatoka mwalimu.
mbinguni, jangwani,
Huyu anasema wapi? Sasa kati yako na wewe usisome Biblia vibaya. Nuru kutoka mbinguni, si nuru kutoka wapi?
jangwani.
Jangwani. Toa aya moja, Paulo si mtume, tufunge mkutano. Mwalimu akaja akasema hivi, kama Paulo nabii ama mtume kapewa kitabu gani? Msomi mkubwa unaweza ukasema hivyo. Eti hiyo mwalimu upo kabisa.
Nipo sana.
22:51 anauliza Paulo kama ni mtume kapewa kitabu gani? Soma andiko 51.
22:51 Qur'ani.
Naam.
Acha nikamate mwalimu.
Yanasemaje mwalimu wangu?
Inasema hivi 51. Inasema na wale
51.
ndio hiyo mwalimu.
Ndiyo.
Na wale waliojitahidi
Hebu soma 52 nzuri zaidi.
52, na hatukumtuma
Hatukumtuma.
kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu, wala mtume asiyepewa kitabu chake.
Ndiyo. Sasa wewe anajua Qur'ani kweli? Anauliza Paulo kama ni mtume, wapi kitabu chake? Qur'an anakuambia kuna mitume waliopewa vitabu na kuna mitume hawakupewa nini?
Vitabu.
Umeelewa? Nafikiri ushamalizana nayo. Mwalimu, sasa mimi nitarajia atoe aya moja.
Nipo
Alikimbia wapi? Mimi hata sikuelewa amefundisha nini. Mara sikuelewa. Anakwenda 14 sijui nini Marko. Hii hakuna utume wa Paulo. Toa andiko Paulo si nini? Sasa mimi nakuachia swali. Mwalimu, 40:78 Qur'an.
40:78 Qur'ani. Nimeifikia mwalimu wangu.
Ndiyo.
40:78 inasema hivi, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia.
Ndiyo. Sikizeni, na kwa yakini. Muhammad anaambiwa walituma mitume kabla yake. Kabla ya nani?
Aya Muhammad,
Ukija hapa tuelezee Paulo alikuwa baada ya Muhammad ama kabla ya Muhammad? Soma andiko.
hao tumekusimulia,
Allah anasema kuna mitume ambao Mungu amemwelezea Muhammad majina yao.
na wengine hatukukusimulia.
Sasa kama Muhammad hajui majina yote, wewe umetoa wapi Paulo si mtume? Allah hajamwambia majina yote, wewe umetoka. Lete na orodha yote ya mitume ambao mnakabia 100,000 na kitu, tukague kama hakuna jina la Paulo. Kama hakuna tunasema hakuna. Ndani ya Qur'ani wale mitume wametajwa ni 25 kwa imani yako pekee, lakini wako wengi 100,000 na kitu. Mwalimu, naomba ni sasa nikupe Qur'ani. Upo 36 13 15.
Nipo 36:13-15 inasema hivi mwalimu, 13 nasema, na wapige mfano
Ndiyo. Naam. Sikilizeni aya hii inaitoa kwa kusudi.
wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia
Ndiyo. Wajumbe Wa dini ndiyo
Walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili
wakapeleka wajumbe wawili
wakawakaribisha, basi tumewazidishia nguvu kwa mjumbe watatu.
Tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa nini?
Watatu.
Hebu soma baruani aferizeni mjigani haraka haraka, mwalimu, kama dakika zinatosha.
Mwalimu, ina sekunde tu chache.
Hautoshi. Hiyo hiyo aya hapa, maswali yataanza hapa. Hao wajumbe walituma wapi? Majina yao ni yepi? Na ukikosa mimi nakupa, na Mungu akubariki sana.
Amen. Tunashukuru sana. Huyu alikuwa Mwalimu Ismail Said katika upande wa Kikristo ametumia dakika 10. Kwa hivyo ni upande wa Kiislamu nampokeza mwenyekiti.